Mheshimiwa Rais, kama ambavyo tumezungumza mara nyingi na napenda kusisitiza kwa umma wa Tanzania wanaonisikiliza, ninatambua kwamba maridhiano katika nchi yetu hayawezi kuwa ya vyama viwili tu, kwa maana ya Chadema na Chama cha Mapinduzi. Viko vyama vingine vya kisiasa, ziko taasisi nyingine mbalimbali za kiroho, yako mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali, wako wakulima, wako wafanyakazi, wako makundi mengi. Hatimaye tukimaliza kuweka misingi, ni lazima sasa mchakato uende mbele kushirikisha maridhiano yote ya taifa zima la Watanzania wote wa imani zote, ili kwa pamoja tuweze kujenga taifa bora lenye furaha. Mheshimiwa Rais, nilipotangaza ujio wako kwenye kongamano la BAWACHA, wengi waliamini pengine ni utani. Wengi walipokea kwa hisia tofauti, chanya na hasi. Yote haya ni uthibitisho wa namna taifa letu linavyoishi kwa hofu, kwa utengano, kwa kutokupendana, kwa kutokuaminiana. Mheshimiwa Rais, unafiki na uongo hulaanisha taifa. Taifa letu lina watu wengi wasiosema na kuuishi ukweli. Hili ni chimbuko kubwa la mporomoko wa maadili. Na kusihi sana mama, epuka mtu yeyote anayejiita chawa wako. Mheshimiwa Rais, sisi wengine tumechagua kusema ukweli na kukataa dhambi ya unafiki. Tumelipa gharama kubwa kwa misingi na misimamo yetu hiyo. Tunaamini ukweli, uwazi, kutokuwa wanafiki ndio njia bora ya kukusaidia uweze kuwa kiongozi bora. Ndio njia bora ya kuisaidia serikali yako iweze kutekeleza wajibu wake. Na sisi kama chama kikuu cha upinzani tutaishi maisha hayo bila woga wowote, bila unafiki wowote, bila kujikomba, bila uchawa. Tutanyosha na tutasema kama inavyostahili, kwa sababu tunaamini, Mheshimiwa Rais, hiyo ndio njia sahihi ya kuwatengenezea watoto na watoto watoto wetu taifa bora siku zijazo kwa kizazi kijacho. Mheshimiwa Rais, hofu hizi lazima tuzimalize kwa vitendo. Ukiwa mkuu wa nchi ukawa mkatili, mfumo mzima wa utawala wako unakuwa katili. Lakini mkiwa na mkuu wa nchi mpatanishi, muunganishi, mfumo wake mzima wa utawala nao hugeuka hivyo hivyo. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Rais, azma yako ya kuliweka taifa pamoja litarithiwa na viongozi walioko chini yako, walioko katika serikali yako, katika taasisi mbalimbali za utoaji haki katika nchi yetu, katika bunge, katika mahakama, katika vyombo vya ulinzi na usalama, na watu wengine wote wanaohusika katika utawala na uongozi wa watu. Ujio wako hapa Mheshimiwa Rais umeonyesha njia kwa taifa lako namna tunavyopaswa kusameheana na kwa pamoja tulijenge taifa lenye uhuru, haki, demokrasia, maendeleo ya watu wetu wote. Ni imani yangu ngazi zote za utawala nazo zitaendelea kuishi ndoto hii kwa taifa lako. Kama nilivyosema awali, napenda kusisitiza, sisi tutaendelea kutekeleza wajibu wetu kama wapinzani kuishughulikia serikali yako kikamilifu na chama chako kikamilifu, Mheshimiwa Rais, bila hofu wala bila woga. Lakini tutafanya yale yaliyo sahihi, yaliyo na uhakika, yaliyo na ushahidi, ili sio tu muweze kunyosha nchi, lakini na sisi tuweze kupata nafasi ya kuongoza siku za usoni. Peoples! Au namna gani? Au namna gani? Peoples! Mheshimiwa Rais, demokrasia haipaswi kuwa chaguo, yani option.
Hakuna taifa lililopuuza demokrasia likakumbatia mifumo yenye udikteta, uonevu na dhambi likastawi. Tunapaswa wakati wote kuwa na viongozi wenye hofu ya kweli ya Mungu na sio ya uigizaji. Mheshimiwa Rais, chaguo halali, tunataka viongozi wetu wawe chaguo halali la watu, wapatikane kwenye chaguzi zilizo huru, za haki na za uwazi. Hapo tutapata ujasiri wa kusema viongozi wetu ni chaguo la Mungu, wataliepusha taifa letu na laana kubwa. Na ndugu zangu wote mnakumbuka kwamba kuna kauli za miaka mingi za kifilosofia, za kifalsafa zinazosema kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Kwa hiyo pale viongozi wetu wanapopata kura kwa wingi, kura za halali kutoka kwa wananchi, wanakuwa wamepata moja kwa moja kibali cha Mungu wetu. Mheshimiwa Rais, hii ni siku mahsusi kwa wanawake. Si busara nami kugeuza mjumuiko huu jukwaa langu la siasa. Viongozi wa baraza nao wameshasema yao. Yetu mengine tutaendelea kuyazungumza na kuyajadili kupitia vikao vyetu vya maridhiano. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na ukweli huu kuwa hii ni siku yenu, naomba nisisitize jambo moja muhimu litakalorasimisha maridhiano yetu katika taifa. Nalo ni katiba mpya na katiba bora. Mheshimiwa Rais na vyombo vyako vyote, nawasihi sana msipuuze kauli hii. Msione ni kauli ya utani, msione ni kauli ambayo inaweza ikapuuzwa. Kauli hii naomba muichukue kwa uzito mkubwa, ndio sauti na kilio cha taifa. Yawezekana kabisa, Mheshimiwa Rais, wengi wenu, kwa sababu wengi walio katika mfumo wa utawala wanakuwa katika mazingira bora kuliko wananchi wa kawaida, wanakuwa rahisi sana kujisahau. Sisi tunasisitiza wale ambao tayari mmebarikiwa mkawa kwenye nafasi za kiuongozi, basi tambueni kwamba mnawaongoza watu, lakini wasikilizeni watu kama alivyoongea katibu mkuu wetu Mheshimiwa Mnyika. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, Mheshimiwa Rais, pamoja na ukweli kuwa vikao vyetu vya maridhiano kwa kiwango kikubwa tumeona umuhimu wa kuendelea na mchakato wa kuipata katiba mpya ikijumuisha mageuzi makubwa ya mifumo yetu ya uchaguzi, na kusihi tena na tena, Mheshimiwa Rais, uone umuhimu wa kuongeza kasi ya huu mchakato, kwani unabeba roho ya utengemano wa taifa letu. Utakumbuka Mheshimiwa Rais, ulitangazia dunia kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza kwamba tunakwenda kuunda chombo kitakachoanza kuratibu katiba. Muda umeshakwenda kidogo, ni miezi miwili, tunatambua majukumu makubwa yanayokukabili, lakini vile vile ona jambo hili nalo linahitaji umuhimu wa kipekee, tuweze kutengeneza chombo hiki cha kuleta watu pamoja, tuanze kuweka mifumo sahihi ya kuipata katiba yetu. Mheshimiwa Rais, kamwe usiruhusu taifa letu kwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao na mifumo na watu wale wale walioiletea Tanzania yetu aibu mbele ya macho ya dunia na laana kwa Mungu wetu. Tukubali kama taifa kusema kwa pamoja, never, never and never again. Naomba kina mama turudie kwa pamoja, never, never and never again. Maisha tuliyoishi kwa miaka 6, labda wenzetu wa Chama cha Mapinduzi mnaona kwenu ni utani. Hamjui namna wenzenu tuliishi na roho tumezikamata mikononi. Yawezekana hata ndani mwenu mliumizana, lakini sisi ndio tulifanywa kabisa yani sherehe za kutuumiza zilikuwa ni sherehe kwa wenzetu, kwamba namna unavyowakabili wapinzani na kuwaumiza wapinzani ndio namna vile vile unavyoweza kutambuliwa na utawala. Ndio sababu tunarudia tena, never, never and never again.